بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم، سمع الشيخ رحمه الله نفعنا الله بعلومه في الدارين. واما القياس، tuko kwenye qiyasi sasa, sio? Naam. والقياس لغة هذا ما يهمنا كثيرا، لكن إذا قلت قاس يقيس أي قدر شيئا بشيء، فالقياس لغة تقدير الشيء بشيء، تقدير الشيء بشيء، هذا هو القياس لغة. ويحتاج إلى القياس. لماذا يحتاج إلى القياس؟ Wakati gani tunahitaji qiyasi sisi? Ha? Wakati gani sisi tunahitaji qiyasi? Ha? Mbona wadhani umekosa? Yani wewe kila saa wakati umekosa nini? Si umekosa hukumu, lakini utasema wakati umekosa nasi au umekosa ijma. Ushaelewa? Siogope. Wakati wewe umekosa, hakuna kwenye Qur'ani, hakuna kwenye Sunna na hakuna ijma. Tunahitaji nini sasa? Sawa. Kwa hiyo dalili ya qiyasi iko dalili ya kwenye hadithi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuuliza Saidina Muadh, wewe utahukumu na nini? Akasema nitahukumu na aitwaje? Qur'ani. Kikosa na Sunna. Akasema ukikosa, akasema ajtahidu bi ra'yi. Nitajitahidi, ndio hiyo qiyasi. Sawa? Na pia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, katika dalili za qiyasi ni akili. Kivipi yani? Min adillati alqiyas alaql. ليش؟ لأن النصوص محصورة، صح أم لا؟ Nafsi ziko nyingi ama nafsi ziko kiasi fulani, ziko mahsur, lakini vitendo vya mwanadamu ni mahsur ama si mahsur? Ni vingi sana. Matukio katika maisha yetu ni mingi sana. Kila siku kuna vitu ambavyo havikutajwa kwenye nini? Kwenye nafsi. Sasa tufanyeje? Lazima tufanye kiasi. Lazima tufanye nini? Tufanye kiasi. Tumeelewa? Kwa hivyo min adillati alqiyas yani alaql. Tamam. Ma maana alqiyas shar'an, kama hapa umeandika kama istilahan hapo. Iko kwenye matni hiyo sasa. Fa huwa raddu alfar'i, wa amma alqiyas, ama hiyo qiyasi, fa huwa raddu alfar'i ila al-asl, ni kurudisha far'i. Iko hapo kwenye, ni kurudisha far'i, ni kurudisha far'i fulani ila al-asli, kuipeleka kwenye asli. Mal murad bil far' akhi? Mal murad bil far' huna? Al murad bil far' huna huwa al-haditha, huwa الشيء الذي وقع، الشيء الذي نحن لا نعرف حكمه. الفرع هو الشيء الذي نحن نريد الآن أن نحكم عليه. هي الحادثة التي لا يعرف حكمها. Ndio kile lile tukio ambalo sisi hatujui nini? Hatujui hukumu yake, ndio huitwa far'i. Mfano nikakwambia kama bia, unajua bia? Bia ni pombe aina fulani inaitwa bia, bia tuseme, ama wine. Wine ni aina ya pombe. Bwana Mtume ametaja wine? Hakutaja. Tukitaka kujua hukumu yake tufanya kiasi kwa nini? Kwa khamri, sio? Kwa tembo ya kawaida. Basi hii bia ndio utaita hapa far'i. Raddul far'i, kurudisha hii far'i ila al-asli, kurudisha kwenye nini? Kwenye asli. Asli ni nini? Ni ile masala ambayo hukumu tayari inafanya nini? Inajulikana. Al-asl hiya al-haditha allati thabata hukmuha wa urifa al-illa. Hiya al-haditha allati thabata hukmuha wa urifat al-illa. Tamam. Tamam. Qala bi'illatin. Angalia, kufanya kiasi lazima kuwe na illa, lazima kuwe na nini? Kuwe na illa. Bi'illatin tajma'uha, bi'illatin tajma'uha. Illa sio ugonjwa, sio upungufu. Katika vitabu, katika masomo haya ya kisheria, illa sio upungufu. Illa ni sifa, ni sifa muayyana. Tutakuja tutazungumzia illa kwa undani zaidi kwenye kiasi. Kwa hiyo hapa tu ujue hiyo ni sifa makhsusa. Al-illa hiya sifa makhsusa. Tamam. Kwa hiyo wewe ukifanya sifa makhsusa, mfano ukifanya kiasi hapa, sisi tumepiga mfano wa wine. Kwa nini? Kwa khamri, sio? Kwa nini umefananisha wine na khamri?
Ajili vyote vilivyofanya nini?
Kulewesha.
Hiyo kulewesha ndio illa. Kulewesha ndio illa. Tumeelewana? Biilla kwambia hapa bi'illatin tajma'uha. Tajma'uhuma afwan. Bi'illatin tajma'uha. Tajma'uhuma. Kwa hivyo ile far'i na asli lazima iwe zote mbili zina illa ambayo inakusa.
Ila yote.
Yani illa iko huku na iko huku pia. Tumeelewana? Haya, asema fil hukmi tajma'uhuma fil hukmi. Hiyo illa inajumuisha ina nini? Inajumuisha nini? Inajumuisha far'i na asli katika hukumu. Ka qiyasi al-aruz, kama kufanya qiyasi ya mtele ala alburri. Ukifanya qiyasi kwenye nini? Kwenye burri, fi babi riba au fi riba, katika riba, bijami'i tu'mi. Kwa illa ambayo inajumuisha ambayo ni nini? Chakula. Sisi tukisoma kwenye riba, mmesoma nyinyi kwenye muamalat matni ya Bishujaa kuwa chakula kwa chakula ukiuza kuna riba, lazima yale masharti. Sio ikiwa jinsi ni moja lazima kuwe na hululi na takabudh na mumathala, sio? Ikiwa ni vitu tofauti tofauti. Haya, lakini kwenye hadithi bwana Mtume ametaja ruz. Hakutaja ruz. Bwana Mtume kwenye hadithi ametaja alburu bilbur watamr bitamr walmilh bilmilh, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadan biyadin, yadan biyadin mithlan bimithl. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema ametaja buri, akataja la ilaha illallah tende, na akataja chumvi. Hakutaja wali. Wali mmetoa wapi? Tumefanya kiasi. Kiasi kwani nini mfanano nini? Yani kuna ila gani baina ya mchele na nini? Na buri? Vyote vyakula. Hiyo ndio illa. Tumeelewana? Yani al-illa al-jami'a, illa iliyofanya nini? Iliyokusanya. Kwa hiyo arkanul qiyas hapa mpaka hapa lazima ujue arkanul qiyas. Kuna al-hukmu al-mansus alayhi والدليل. Arkanul qiyas kuna al-hukm al-mansus alayhi, ndio ile ambayo sisi tumeita ni asli, sio? Arkanul qiyas. Hivi vitu lazima viweko ndo qiyasi iswihi. Arkanul qiyas al-hukm al-mansus alayhi, hukumu ile iliyotajwa, والدليل al-mansus, hukumu iliyotajwa nasi, yani ndio kama tembo ile al-mansus alayhi, sawa. Wal la ilaha illa Allah والدليل, yani dalili ya hiyo hukumu. Wa as-sura al-maskut anhu, as-sura al-maskut anha, sura ambayo imenyamaziwa, yani ndio ile hukumu, yani hukumu ambayo hatujui ya sura al-maskut anha, kisha al-illa al-jami'a, kisha na illa inayojumuisha. Moja tu ikipungua hapa hakuna kiasi. Moja ikipungua hakuna nini? Hakuna kiasi. Nasema huwa yanqasimu ila thalathati aqsam. Wa huwa yanqasimu ila thalathati aqsam. Na hiyo kiasi inagawanyika vigawanyo vitatu. Akwambia ila qiyasi al-illa, na qiyasi al-illa, na qiyasi ad-dilala, na qiyasi yenye kuashiria ya dalili, wa qiyasu shabahin au wa qiyasi shabahin, na qiyasi ya kufananisha. Sawa? Hizo ni aina tatu. Na ya kwanza ina nguvu kuliko ya pili, na ya pili ina nguvu kuliko ya tatu. Yani qiyasul illa agwa min qiyasi dilala, wa qiyasu dilala agwa min qiyasi shabah. Kama tutakavyoona wewe mwenyewe utaona. Hiyo kiasi shabah yenyewe wengine wanasema aslan si qiyas. Kuna khilafu. Akhi, kila kitu kuna khilafu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya. Asema Sheikh, faqiyasul illati ma kanat al-illatu fihi mujibatan lilhukmi. Faqiyasul illa ma kanat al-illatu fihi, qiyasul illa ni ile ambayo kwamba ma kanat al-illa ni ile ambayo kwamba illa yenyewe ndani yake mujibatan lilhukmi, inalazimu ile hukumu. Yani illa ikipatikana kwa yaqini, hukumu pia lazima ipatikane. Yani sio atikuwa illa inaashiria. Mfano nitakwambia ndugu yangu, uona upande wa wali na ile buru tulopiga mfano, illa ya kuwa wali ina illa tulosema nini sisi?
Vote vyakula.
Vote vyakula. Kwani kuwa kitu chakula basi ndio lazima kina riba? Kitu ikiwa ni chakula ndio lazima kiwe ina riba? Yani ukiketi wewe kiakili ukifikiria chakula ingiaje riba? Sio lazima, sio? Kwa hivyo tunakwambia hii ni illa ambayo si mujibatan lil hukmi. Laysa mujibatan lil hukmi. Hadhihi illa laysat mujibatan lil hukmi. Lakini illa ambayo ni mujiba lil hukmi kama hivi nikwambie. Okay, wala si wewe mtu yani kulewa. Kulewa. Utasema ni mujibatan lil hurma ama la? Ha?
Yani kulewa madamu ni kitu kibaya, basi hii ni illa ya kuwa inavuta nini? Uhara. Hapo tumeelewana? Kwa hivyo illa hii ama kiasi aina hii ndio kiasi yenye nguvu zaidi. Nikakwambia hii ni kiasi yenye nguvu zaidi, maanake ile illa inakuwa ikipatikana illa haiwezekani kiakili ati hukumu isipatikane. Kwa hivyo kusema mujibatan ay talzamu, sawa. واضح جدا، تجد أن العلة واضحة جدا جدا جدا، sawa. La ilaha illa. Nasema bihaithu, sasa aeleza hiyo illa ambayo ni mujiba, maana yake nini? Nakwambia bihaithu, kwa namna ambayo kwamba la yahsunu aglan, haipendezi kiakili, la yahsunu aglan, haipendezi kiakili, takhallufuhu anha, iwe hukmu haiko, yani takhallufu alhukmi anil illa, ile hukmi isiwepo. Ona takhallufuhu ay takhallufu alhukmi anha, haipendezi kiakili, yani illa ikipatikana kisha tunaambia hakuna hukmu, haipendezi. Hiyo ndio inaitwa qiyasul illa. Hiyo ndio inaitwa qiyas al-illa. Mfano ya tatu mmoja, sitaongeza mmoja inshallah. Mfano akwambia ka qiyasi dharbi, kama kufanya qiyasi ya kupiga, ala ta'fifi, juu ya kusema uf. Mtu akimwambia mzazi wake uf, si uf ni haramu lilwalidaini, kumwambia wala taqul lahum uf, kumwambia tu mzazi wako uf, yani neno la kukirisha uf, ile ni haramu, sawa. Fi tahrimi, ukifanya kiasi ya kupiga, ukifanya kiasi ya kupiga, umechukua kupiga. Kupiga imetajwa kwenye sheria, kwenye nafsi imetajwa? Haijatajwa. Sasa hukumu ya kupiga mzazi tukwambia tuangalie kilichotajwa. Kilichotajwa nini? Usimwambie uf, ila ni
Mfanya vibaya.
ila siniudhia, kumuudhi mzazi, sio ila ni kumuudhi mzazi wako. Usimwambie uf kwa ajili ila nini kumuudhi. Sasa fikiria, yawezekana kuwe kuna maudhi kisha tukwambia tukupiga si haramu. Kiakili haifanyi nini? Haipendezi. Ndio hiyo sasa akwambia ka qiyas. Sasa akwapa mfano wa qiyas la illa, akwambia ka qiyas dharbi, kama kufanya qiyasi ya kupiga ala taafifi, juu ya nini? Juu ya kumwambia mzazi wako uf, lilwalidaini, kwa wazazi wawili, fi tahrimi, katika uharamu, yani vote viwili imekuwa sasa ni haram, ni haram. Bi'illati idha, kwa illa ya nini? Kwa illa ya kuudhi. Sawa, kwa illa ya kuudhi. Tamam. Ona illa hapa wewe una hakika nayo au vipi? Umekata kauli, ukiulizwa moja kwa moja unajua illa ni kuudhi. Unaona? Basi hii inaitwa qiyas ايش? Qiyasul illa. Hii inaitwa qiyasul illa. Mfano mwingine unaweza kusema kama tembo, hiyo wine tuliopiga. Wine bwana, mtu amekuja. Ustadhi bwana, hukumu ya wine ni nini? Ya Ustadh Khubayb, ya Sheikh Khubayb, amekuja hukumu ya wine ni nini? Hukumu ya wine bwana. Hukumu ya wine ni haram. Ah, kwa nini ustadhi bwana? Kwa ajili inalevya, kama vile khamri inafanya nini? Inalevya. Hakuna mtu atapinga. Hakuna mtu atafanya nini? Atapinga, kwa sababu illa iko wazi jiddan. Hii inaitwa qiyas ايش? Inaitwa qiyas al-illa. Lakini hii mfano aliopiga shekhe hapa, hebu fahamiane. Mfano aliopiga shekhe hii inaingia katika kitu chaitwa pia mafhumul muwafaqa. Tasoma kwenye vitabu vingine, kuna kitu chaitwa mafhum al-muwafaqa. ايش maana al-mafhum al-muwafaqa? Kuna kitu chaitwa mafhumul mukhalafa. Tumeashiria hiki kitu katika akili utakumbuka. Tulisema alma idha balagha qullataini la yahmil al-khabath au la yanjus, sio? Alma idha balagha qullataini la yahmil al-khabath. Maji ikifika qullataini habibi nini? Maana yake akiwa chini yake. Hiyo inaitwa mafhumu al-mukhalafa. Mafhumu al-mukhalafa anna alma idha lam yablugh, kinyume chake. Alma idha lam yablugh ايش?
Kuleteni.
Idha lam yablugh qullataini yahmil ايش? Yahmilu al-khabath. Haya. Mafhumu al-mukhalafa kitakuwa alma arba'a qulal. Qula nne. Yani mageleni manne. Tasema vipi madumu manne. Yahmil al-khabath. Tasema la, ikiwa mageleni mawili hayahimili khabath, basi mageleni manne ni mibabin. Tumeelewana? Sasa hapa ni hivyo hivyo. Ikiwa kumwambia tu uf haifai, si kuna udhia, basi kumpiga ni kubwa kuliko nini? Hii inaitwa mafhumul muwafaqa au mafhumul aulawiyya, sawa? Kwa hivyo huu mfano aliopiga yeye, mfano aliopiga hapa inaweza kuingia pia kwenye masala mengine ya kiusuli ambayo yaitwa mafhumul muwafaqa ama mafhumul aulawiyya, sawa? Haya, kisha asema wa qiyasu dilala, na qiyas dilala. Qiyas dilala ni vipi? Huwa alistidlalu bi ahadi an-nadhirain afwan. Ni kufanya istidlali kwa vitu vile ambavyo vimefanya nini? Vimefanana ala al-akhar.
Kile cha kwanza umefanya itwaje dalili ama kiasi kwa kile cha pili, na amefanana vitu vile vile. Wa huwa, lakini tofauti sasa hii na ile ya kwanza, sema wa huwa antakuna alillatu dalatan ala alhukmi. Na hapa inakuwa illa inaashiria ile hukumu, sio kama ya kwanza. Ya kwanza illa ni lazima inaileta ile hukumu, lakini hii illa inafanya nini? Inaashiria tu. Ya akhi, yawezekana illa iko lakini hukumu isiwe, yani kiakili, yani kinini, kiakili. Tumeelewana? Na hii ndo angalia kiasi nyingi kihakika ni kiasi nyingi inayotokea ni hii kiasi dilala. Hii ndo kiasi inayotokea sana, inayotokea sana. Haya, tuendelee. Asema wala takunu mujibatan lilhukmi. Angalia, wala takunu, waweza kuandika hapo hadha huwa alqiyas alladhi yaqa'u ghaliban au aghlabu wuqu'an. Huwa alqiyas alladhi yaqa. Haya, wala takunu mujibatan lilhukmi, na hii wala takunu, na hii ile illa inaivuta ama inailazimisha nini hukumu. Yawezekana hukumu iko, yawezekana illa iko, lakini wewe mwenyewe kwenye akili hukumu ikikosekana usishtuke, usishangae wala isiharibu. Haya, sasa mfano, angalia mfano unaotoa we, ka qiyasi mali sabi, kama kufanya qiyasi ya mali ya nani? Ya mtoto, ala mali albalighi, kwa mali ya mtu mkuu, kwa mali ya mtu mkubwa. Angalia, fi wujubi zakati, katika uwajibu wa nini? Wa zaka. Fi wujubi zakati fihi, katika uwajibu wa zaka katika hayo mali, bijami'i annahu malun namin. Illa iliyoko nini? Ni kuwa mali zote hizi mbili zinafanya nini? Malun namin, hujui maana yake? Namin kitu kinakuwa, mali yanazidi. Yani namin huna ay yaqbalu numu, qabilun ay malun namin ay qabilun linumu, inakubali kuzidi. Sasa utaona mali ya mtoto wewe, kwa nini mali ya mtoto kwa madhehebu yetu eh? Kwa nini mali ya mtoto lazima atolewe zaka? Utasema qiyasan ala mali albaligh. Ma hiya al-illa al-jami'a? Tukwambia illa ni kuwa mali zote hizi mbili zinakubali kuongezeka. Je, hii ni illa ambayo yani wewe mali tu ikiwa kubali kuongezeka lazima utoe zaka? Yawezekana yake hautoi nini? Hautoi zaka. Yani kiakili hata ukiambiwa bwana hii ni mali inayoongezeka. Na nitakupa mfano. Kuku mali yaongezeka kama iongezeke, lakini kuna zaka? Hakuna zaka ya kuku. Lakini bwana si mali. Tutakwambia angalia, kuna sababu nyingine, kuna maelezo mengine. Lakini ni kuwa lengo hapa tukakumaanisha kuwa uona illa ya katika qiyas dilala, illa yake kidogo utasema haina nguvu kama illa kwenye qiyas la illa. Ndio maana hapa yawezekana illa iwepo, lakini kiakili usilazimishe kuwa hukumu ipo. Ushaelewa? Hiyo ndio inaitwa qiyas ad-dilala. Asema wala takunu mujiba la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Wa yajuzu an yuqal, na inawezekana kusemwa la tajibu fi mali sabi, haiwajibiki zaka katika mali ya nani? Ya mtoto, kama qala bihi Abu Hanifa, kama alivyosema madhhabi ya nani? Alivyosema Imam Abi Hanifa, asema hakuna zaka katika mali ya mtoto. Kwa sababu gani anasema hivyo? Kwa sababu anasema zaka ni hukum taklifi, uwajibu wa zaka kwake ni hukum ish? Taklifi. Na kama ni hukum taklifi, lazima yule mtoto amefanya nini? Amebalighi, awe mukallaf vizuri. Ushaona? Lakini sisi tutakwambia la, uwajibu wa zaka ni sababu ya kuwajibika kwa zaka, si hukum taklifi, ni hukum wad'i. Wakumbuka tukieleza tofauti baina hukum taklifi na wad'i, ndugu yangu? Umesahau. Lazima utwalie. Tofauti baina ya hukum taklifi na hukum wad'i. Nilikwambia hukum wad'i hatuangalii yule inayomhusu ya hukumu, je, ni mukallaf ama si nini? Si mukallaf. Mfano kukwambia hii ni sharti ya swala, kustiri aura ni sharti ya nini? Hatuangalii wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtoto. Kustiri swala ukiswali bila kustiri aura swala haisihi, hata kama umesahau, sio? Kwa sababu hii ni hukumu wad'i. Lakini hukumu taklifi ndo zile tano: wajibu, sijui faradhi, sunna, mubaha, makruh, haram. Mfano mtoto mdogo amekuja akavunda dirisha, tutamwambia lazima adhamini. Kwa nini si lazima bosi? Akivunda lile dirisha, ile ni sababu ya kudhamini. Hii ni hukumu wad'i, ni hukumu, lakini yeye hapati dhambi. Dhambi na thawabu ndio inaingia kwenye hukumu taklifi. Lakini mambo ya kulipa watu kitu chake umemharibia au umemvundia, ile inaingia kwenye hukumu wad'i.
Tumeelewana majielewana? Sasa hapa tumekhtalifiana sisi na madhehebu ya Abi Hanifa. Sisi tunakwambia uwajibu wa zaka. Sisi madhehebu yetu tunakwambia sababu ya kuwajibika kwa zaka ni kadhaa. Sababu ni hukumu wadhi. Lakini wao wakwambia la, uwajibu wa zaka ni hukumu taklifi. Kwa hivyo lazima yule mtoto awe mabali. Tumeelewana? Hapo ndo tofauti yetu na wao. Almuhim, hii ni mahitaji khilaf baina ya madhehebu, lakini sisi tunataja tu kuonyesha kuwa illa hii ni dhaifu kuliko illa ya qiyas illa. Ama qiyas shabah, asema wa qiyas shabah. Na hiyo qiyas shabah tutamaliza na hii, naona manake umechoka choka. Wa qiyas shabah, na qiyas hii inaitwa qiyas shabah, huwa alfar'u almutaraddid baina aslaini. Ni far'i, yani ni masala ambayo hayajatajiwa nasi, lakini kuna taraddudi baina ya asli mbili. Sio kama vile kwenye zaka, sio kama kwenye qiyas shabah na qiyas ila. Ndio nikakwambia wengine wasema aslan hii si qiyas, wengine wasema hii si qiyas, wengine wasema hii si nini. Hii mfano utapata kuna masala haijatajwa na sheria, lakini kuna masala mengine yamefanana na haya masala. Tuna masala matatu, alif, b na t. Alif, b na alif na b imetajwa kwa sheria. Alif na hukumu yake ni haramu, b na hukumu yake ni halali. Kisha kuna t. Hii t kwa upande mmoja imefanana na alif na kwa upande mmoja imefanana na nini? B. Sasa t utaiunganisha na nini? Hii ndio inaitwa kiasu shabah. Wewe utaangalia ile sehemu ama ile masala ambayo t imefanana nayo zaidi. Yani utaangalia t imefanana na alif zaidi ama imefanana na b zaidi. Tumeelewana? Hiyo ndio kiasu shabah kwa ufupi. Ndio akwambia huwa la ilaha illa Allah, huwa alfar'u, ni ile far'i almutaraddid baina aslaini, iliyokuwa na taraddudi baina ya asli mbili. Fayulhaqu bi aktharihima shibhan, fayulhaqu, basi inakutanishwa bi aktharihima, kwa bi aktharihima shibhan, kwa ile ambayo baina ya zile far'i mbili inakutanishwa ama inaunganishwa na ile far'i ambayo imefanana nayo zaidi. Kama fil abdi, kama tumwangalie abd, mja, yani mtumwa, sio abdi. Idha utlifa, angalia hapa ni muhimu tuweke hii idha utlifa, maanake kuna watu huja wakatu laumu, oh Uislamu, oh. Lakini la, rakiz, idha utlifa, haya mazungumzo ni yule abda akifanya nini? Akiuawa. Idha utlifa ay idha qutila, idha utlifa ay idha qutila. Fa innahu, kwa hakika huyo abd mutaraddidun fi dhamani, tena ni katika hukumu ya dhamani peke yake. Kuna taraddudi katika kumdhamini, yani twampa, kama wakumbuka tulisoma kwenye matni ya Abi Shujaa, abdi akiuawa dia yake ni alipwa ameuawa abdi, hamna kisasi, ndio analipwa nini? Alipwa dia ya mtu wa kawaida ama analipwa kima cha yule abdi?
Yule mtu alipokea
Mtu gani? Yani bosi wake. Ndio nakuuliza, yualipwa dia ya mtu wa kawaida? Mfano mimi ni mtumwa, mtumwa wako, mimi nikauawa, Mungu atujalie husna al-khatima, mimi nikauawa, wewe utalipwa kima changu ama utalipwa dia ile ngamia 100?
tena
Utalipwa kima, sio? Ndio haya masala. Akwambia yule abd huwa mutaraddidun. Lao angalia yule abdu ukimwangalia, yule abdu ukimwangalia kama yeye angekuwa nani wa kawaida, mtu wa kawaida. Yani yeye abd ana sura mbili, ima ni mtu wa kawaida au ni bidhaa au nini? Ni bidhaa. Kwa nini wewe mimi nimekulipa kima? Ama kwa nini wewe umelipwa kima mimi nilipouawa?
sababu
Kwa ajili mimi ni kama bidhaa. Kama vile mtu akija kivunja simu yangu ananilipa kima cha ile si. Tuko pamoja ndugu yangu? Rakiz. Sawa. Mfano mtu akiniua mimi na mimi ni mtu wa kawaida, analipa kima changu ama analipa dia? Kwa nini gani? Kwa ajili mimi sasa si bidhaa. Mimi si nini? Kwa hivyo abd, angalia. Rakiz. Sisi tuna abd hapa. Amefanana kwa upande mmoja na mwanadamu wa kawaida na amefanana kwa upande mwingine na bidhaa. Sio katika muamala wako na yeye. Sisi tunasema akishakufa hapa, akiuawa kimakosa, sawa? Kwa upande mmoja amefanana na mwanadamu. Kama angekuwa amefanana na mwanadamu, kama tungemuunganisha na mwanadamu, angepewa dia ama asingepewa? Yaani angelipwa dia, sio? Lakini kama tumefanisha na bidhaa, analipwa qi. Ndio hiyo sasa khilafu. Ama ndio haya maelezo. Akwambia fa innahu, kwa hakika huyo abd, huyo mtumwa, mutaraddidun fi dhaman, kuna taraddudi katika upande wa kumdhamini, baina al-insani al-hur, baina ya mwanadamu aloko huru, min haythu innahu adami, min haythu innahu adami, kwa namna ya kuwa yeye nani? Yeye ni mwanadamu. Wa baina al-bahima, Na anaweza kufananishwa na kama mnyama, min haithu innahu mal, kwa upande wa kuwa yeye nini? Yeye ni mali. Sawa. Hapa hatuangalii, hatuzungumzi ati kufanyia muamala, we yule anafanyia muamala kama mwanadamu 100%. Hapa tuzungumzia akishakufa mambo ya dhamani. Sawa? Haya. Sasa hukumu vipi? Akwambia wa huwa bil mali aktharu shibhan min al hurri, na huyu mtumwa amefanana zaidi na mali kuliko nini? Kuliko mtu huru. Kwa sababu gani? Angalia bidalil, kwa dalili annahu yuba'u, ya kuwa yeye afanya nini? Mtumwa yuauzwa, mtu huru hauzwi. Shaona? Wayurathu, na anafanya nini? Anarithiwa. Wayuqafu, na anaweza kuwekwa wakfu. Watudhmanu ajzauhu bima naqasa min qimatihi, na anadhaminiwa vipande vyake, yani kama mkono katika, bima naqasa min qimatihi, kwa kile kilichopungua kutokana na thamani yake. Yani akikatwa kitu huyu, tuangalia kima chake na tumdhamini upande huo. So tunamdhamini upande huo. Sasa kwa sababu ya hiyo, anasema kwa sababu ya hiyo anakuwa amefananishwa zaidi na nini? Na mali, basi analipwa inaitwaje? Badala yule bosi wake kulipwa dia, analipwa tu thamani yake. Analipwa thamani yake. Kwa hivyo amefananishwa zaidi na nini? Na mali. Wao wanapiga mfano mwingine, tutapiga mfano mwingine. Maliza nayo. Udhu. Tuna mambo matatu ndugu yangu. Kuna kuondoa najisi, kuna izalatu najasa, kuna udhu na kuna tayammum. Hizi zote si tatu ni tahara, sio? Ama si tahara hizi tatu? Na hakika. Ha? Hizi zote ni tahara. Alwudhu wa tayammum wa izalatu najasa. Zote ni tahara. Haya. Izalatu najasa lazima nia. Tayammum lazima nia. Wana hii kuwa nia lazima kwenye tayammum hii, hata madhehebu yote wanakubaliana, hata madhehebu ya Abi Hanifa. Hapa maulama wamekubaliana kuwa bana tayammum lazima nia, na pia izalatu najasa si lazima. Hapo tumekubaliana. Sasa inakuja masala. Je, udhu lazima nia? Kwenye madhehebu yetu ndiyo, lakini ile masala ya kifiqhi sasa tunazungumza kwenye usuli. Je, udhu lazima nia? Haijatajwa kwenye nasi. Manake Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Ila swala
Fatayammamu sa'idan, fatayammamu, kusudieni, ile ndo nia. Ile ndo nini? Manake atayammum lughatan alqasd. Sio? Sasa tayammamtukum lamma fagadtu ulinuha. Wa man fagada almaa tayammama biturbi, kwambia ile. Sasa almuhim akwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wanakuja tayammum, angalia. Tayammum lazima nia, izalatu najasa si lazima nia. Udhu iko hapa katikati. Hatujui udhu lazima nia ama si lazima, utafanyaje? Waangalia. Yulhaqu bi aktharihima shibahan. Tuangalia udhu mfanana na nini zaidi? Manake udhu umefanana na tayammum upande wa kuwa tahara min alhadath. Sio? Ama na udhu umefanana na izalatu najasa kuwa ni tahara bilma. Sawa la?
Lakini kwenye tayammum nafaa zaidi, kwa sababu huwezi kuswali bila hiyo.
Lakini nini? Kwani pia uweze kuswali na ikiwa una najisi.
Yaani nakusudia hata ukafanya zatu najasa lazima nia.
Pia ukitawadha lazima izalatu najasa bado. Almuhim, sisi tumesema tumekuja, kuna sababu nyingi, kuna sababu nyingi. Manake hii ni tahara min alhadath. Sawa? Hii ni tahara min alhadath. Hii ni istibahat as-salah. Lakini huku izalatu najasa haitwi kuwa ni istibahat as-salah. Haitwi kuwa nini? Ni istibahat as-salah. Na sababu za kufanya kuwa udhu umefanana na tayammum ni nyingi kuliko sababu zinazofanya kuwa udhu umefanana na udhu na izalatu najasa, basi udhu ukaunganishwa na nini? Na tayammum. Ingawa kuna na dalili nyingine zetu, kuna dalili nyingine zetu. Huu ni mfano tu kuelewa zaidi hii kiasi shabah. Ndio utaona kuwa baadhi ya maulama wanasema sana hii si kiasi aslan, hii si nini? Si kiasi. Sawa. Sasa kesho inshallah tutazungumzia masharti ya kiasi. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.